Toka mwaka 2006 mpaka 2008 baada ya kuchukuliwa na DC, eneo hili lilikuwa mali ya shule toka mwanzo kabisa. Tuliona tu viongozi ngazi ya wilaya, upimaji wa ardhi kutoka wilaya ya ardhi wakija wakalipima, na baadaye wakasema eneo ni kubwa kwa mahitaji ya shule za mjini. Basi tukasikia tu wamempa kwa eneo lake, na si tukajaribu, tumelalamika sana mpaka leo wazazi wakazi wa eneo hilo wanalalamikia eneo hilo mpaka leo. Ukiwauliza watakwambia lilichukuliwa kinyemela. Na hata kwenye uchaguzi wa mwaka juzi, wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa, watu walimnyima kiongozi wa mtaa kwamba eti aliuza eneo. Basi kulikuwa na maneno mengi kiasi kwamba tumeshindwa kuelewa ili eneo alilipataje. Ukiuliza wananchi wanasema hakuna muhtasari wowote. Tunakosa majibu ya uhakika. Kwa hiyo tunaona kama lilichukuliwa kinyemela. Hapana, hapana, hatujachukua taratibu zote za kisheria, lakini tumeendelea kunungunika hivyo, pa kuanzia hatuna, tunaona ilichukuliwa na mkubwa tu, sasa tufanye nini? Yaani kwa sababu eneo hili tayari lina hati miliki ambaye anayeweza kuifuta ni rais mwenyewe. Basi tumuombe kama anaweza kutufutia hati miliki hii atufutie, kwa sababu eneo hili tumetafutia eneo la kujenga shule ya sekondari kwa ajili ya kata ya Nyamakokoto, imetukosa mpaka tumeenda kubanana shule ya msingi Bunda kwa shida kabisa, kwa eneo dogo ili tujenge shule ya sekondari.
Hili eneo mpaka leo ukimuuliza mwananchi wa Nyamakokoto hilo eneo aliyekuwa mkuu wa mkoa wa wilaya lilipata kwa njia gani, hakuna anayejua. Lakini baada ya kusikia kwamba limechukuliwa na mkuu wa wilaya, tulilalamika. Kwanza tulianza na viongozi wa serikali za mitaa, tukataka tujue majibu kama viongozi wa mitaa, mkuu wa wilaya amepataje hilo eneo? Halikuwa na majibu. Nakumbuka kipindi hicho mzee Wasira alikuwa ni mbunge, tumelalamika mpaka kwa mzee Wasira, majibu hayapo. Lakini niseme tu mtangazaji kwamba hizi nafasi tunazozipata basi tujue tu kwamba ni nafasi unaitumia kwa kipindi hicho ulichonacho, lakini ukumbuke kwamba kuna mahitaji ya vizazi na vizazi vijavyo. Ili eneo lilichukuliwa kwa njia ya kinyemela kabisa, kwa sababu tulihitaji hata wananchi tungeshirikishwa. Tunashuhudia maeneo mengi ya wananchi wanashirikishwa kubadilisha matumizi, wananchi wanalizia. Hakuna muhtasari wowote wala mkutano wowote uliokaa wazazi wakalizia hilo eneo lichukuliwe na mkuu wa wilaya. Lakini uone vitu vya ajabu, baadaye serikali ikaja na sera ya kila kata ijenge sekondari. Mtangazaji, ninavyokuambia mpaka leo watoto wazazi wa kata hii wanasoma kata za jirani. Maeneo ndo kama hayo yanachukuliwa na wakubwa. Lakini haikutosha tu, sisi wenyewe tumeamua kwenda kubanana kwenye shule ya jirani hapa ndani ya kata yetu, shule ya Bunda. Tumechukua eneo ndo tumeanza kujenga sekondari. Lakini ile eneo lingekuwepo ni eneo kubwa linatosha sekondari. Limeendelezwa kwa ajili ya hoteli. Mpaka saa hizi kuna hoteli.
Ni kweli kabisa kwamba baada ya kuingia madarakani kwa kipindi hiki, wananchi wa eneo hili kweli imekuta manunguniko yao yapo kwamba eneo lao lilichukuliwa kinyume cha utaratibu. Sasa ni namna gani walirejeshe? Hawana namna ya kufanya. Na mpaka sasa tunapoongea na wewe mtangazaji, sasa hivi eneo hili la mtaa huu hakuna eneo lolote ile la wazi, aidha la kujenga ofisi ya serikali ya mtaa, aidha kujenga hata zahanati. Kwa hiyo basi, kama upo utaratibu kupitia kwa Mheshimiwa Rais, basi utaratibu ufanyike ili wananchi manunguniko yao yaishe.
Eneo la shule halijapimwa, eneo hili halina hati miliki, na hii ni hatari sana. Ni hatari sana kwa sababu wanafunzi, kamati ya shule na wazazi wote wa Balili wanasema wanaombi maalum, na kwa unyenyekevu kabisa, kwa heshima na taazima, kwa sababu tuna vyombo vya habari hapa, nimwombe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, aingilie tatizo hili la Balili shule ya msingi, ambapo aliyewahi kuwa mkuu wa wilaya hapa ya Bunda kati ya anatuhumiwa kujimilikisha eneo la shule kwa kutumia madaraka yake vibaya lipatalo heka 10. Wananchi wanasema limekuwa ni kero kubwa na kumekuwa na vitisho vingi kila wakijaribu kuliibua. Tuombe kupitia mahafali haya leo, Mheshimiwa Rais, uweze kuingilia eneo hili lirudi na liweze kutoa wigo wa maendeleo ya kitaaluma kama ambavyo tumeona Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu anasema mwaka kesho utakuwa ni rais wa kihistoria ambapo watoto hawatakwenda kwa awamu mbili kidato cha kwanza. Eneo hili lingeweza kutoa eneo kubwa sana kujenga shule ya sekondari kubwa Ambayo ingetoa pia kero kwa kata za Nyamakokoto na Bunda Store.
Kwa kweli ndio nalisikia kwako. Kwa hiyo labda tupeane muda na hao walioliwasilisha walilete rasmi sini ili tuliweze kulifanyia kazi. Kutoka nimefika sijawahi sikia kama kuna malalamiko yoyote wala tuhuma hizo. Halmashauri ina vikao kuanzia kwenye mitaa, kuanzia kwenye kata, kuna kamati ya maendeleo ya kata, lakini kuna vikao vya halmashauri, mbona hatujawahi letewa? Ndio maana nasema kwa kweli labda tutafute wahusika akiwemo mheshimiwa diwani na hiyo kamati ya shule, sasa watuletee rasmi hayo malalamiko tuweze kuyafanyia kazi.